And from Kutus, we go to Kakamega County, where traders in the county have raised concerns over recurring losses due to political rallies held in market spaces. Their frustration follows chaos during a Democracy for Citizens Party rally last Saturday, where several businesses were looted. Led by market chairperson Alfred Oyalo, the traders called for an end to political intolerance and warned they will take action if the trend continues. They urged politicians to use designated venues for their gatherings.
Biashara yetu imeharibika wakati maandamano imekuwa town, watu wamepoteza vitu zao, hakuna mtu wa kutusaidia. Watu wanakuja na visirani, wanakuja kutuibia, wakishatuibia wanatoka wanaenda, tunabaki tunahangaika. Kwa hivyo tunaomba Kakamega ni ya amani, wangoje wakati wa siasa ndio wakuje. Hatutaki kuharibiwa biashara Kakamega.
Wafanyabiashara ndio tunaumizwa wakati mambo ya siasa iko town, na tunataka kuambia serikali ya Kenya, rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali kuanzia leo wa mambo ya siasa watu wapeleke kwa viwanja ya siasa, sio sokoni. Tumeona maneno ya Gen Z juzi, watu wakaibiwa vitu sokoni na hakuna mtu anatulipa.
Badala apeleke mkutano mahali alipangiwa aweke, analete mkutano sokoni. Gharama ya vitu yenye iliibiwa shilingi 600,000. Ujitokeze kwa upole, ukuje kwa soko ugharamie hiyo biashara.
Hapa kaunti ya Kakamega tuna amani. Wakikuyu wako, Wajaluo wako, Wakisii na kabila zote. Tumekaa kwa amani na tutaki mtu kuja kuleta furugu.
And rightfully so, the residents and business people in Kakamega County calling for an end to politics that